Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah.
Kuna za chini chini nimezisikia kwamba unaingia WCB. Hebu kwanza ziweke sawa hizi watu tuweze kuelewa.
Yeah, hamna ukweli wote.
Hamna kweli.
Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo nilikuwa nimesikia ni kwamba kuna baadhi ya watu kutokea kule amesha ku DM, especially the vice president himself.
You mean
Nimesikia Romy Jons alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa kidogo wanakipu karibu na wewe, na tunafahamu ya kwamba ni miongoni mwa watu wenye nguvu sana. Kwa upande wako hii ilikupa picha gani mpaka unafikia kwenye level kama hizo pia?
cha kwanza pia aliona kipaji kwangu na alinipa appreciate kwamba dogo unafanya, unajua unachokifanya, endelea kaza, naamini Mungu atakusimamia, utafikia pale ulipokusudia. Kwa hiyo ni bro ambaye alinipa tumaini la kuendelea kufanya kitu kikubwa zaidi, na namshukuru sana. Nimeendelea kupambana na kuweza kuongeza juhudi na kufanya vitu vya utofauti. Yeah, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Ningetamani kufahamu kwa upande wako kwa sasa hivi industry inavyoenda, kwa mziki unavyoenda, ni mtu gani ambaye kwa upande wako ukimwangalia ni underground ambaye pia anafanya kama wewe, unamwona kabisa yule nitakuwa naye miaka 5 inayokuja mbele atatusua pia kama mimi?
Okay. Cha kwanza unajua mpaka hapa nilipofika kusema kwamba mimi ni underground itakuwa ni uongo. Mwenyezi Mungu kanibariki kidogo. Yes, nimekuwa nafahamika baadhi ya sehemu, lakini wapo ambao wapo nyuma wanakuja vizuri. Kuna D-Love ni mtu ambaye pia anafanya vizuri kama unampata. Yes. Na wengine baadhi ya kina Kari Bronze, wengi wengi ya. Na watu ambao wanafanya vizuri wakipata nafasi ya wanabutu.
Nikimzungumzia Ibra kwa upande wako, nilikuwa naongea na meneja wako pia akawa amenidokezea akasema ni miongoni mwa upcoming lakini wanafanya vizuri, alafu ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kuthubutu kuingia kwenye DM yako. But the first time Ibra anakuja kuku DM, ulikuwa umefanya kitu gani?
Ilikuwa ni wimbo wangu wa Call. Yes, na ni mtu ambaye pia ame appreciate. Unajua wote si ni vijana, wote ni wapambanaji, wote tunatafuta tonge. Kwa unapoona kijana mwenzio anafanya kitu kizuri, inapaswa kumpa pia hope ya kuendelea kumwambia pambane, aongeze juhudi. Yes, kwa ni mtu ambaye pia ali appreciate na namkubali pia, naheshimu kitu ambacho ameweza kuonyesha kwangu. Yeah.
Okay, sawa. Hebu niambie, tuje kwenye uhalisia sasa wimbo wa Call. Nimejaribu kusikia wimbo beat aliyefanya mastering, lakini pia namna ambavyo umeweza kupeleka mpaka top 100 za Audiomack. Hebu niambie kwanza production za ule wimbo mpaka wewe uandishi wako wa wimbo ulikuwa unawaza nini mpaka ukaingia kwenye neno Call?
Cha kwanza unajua huwezi ukatoka tu nyumbani na ukasema kwamba unaenda kuandika, unaenda kufanya kitu fulani. Labda uwe tayari ushaandaa idea yako. You know, lakini mimi mara nyingi huwaga naendaga tu studio na confirm na producer na kuja bwana tufanye kitu sasa. Kwa hiyo nimefika studio, nilimpigia ndugu yangu Bonga, tukaenda pale. Tukatengeneza mdundo pale. Wakati anatengeneza mdundo na mimi naandika. Kwa hiyo katika uandishi wangu mwenyewe basi nikapenda tu kwamba ngoma basi iwe Call, kwa sababu nilivyokuwa naifungua wimbo, nilivyokuwa naufungua wimbo ulikuwa nilianza na maelezo kama naelezea kitu ambacho kimeshaondoka. Kwa hiyo natamani kiwepo tena. Kwa hiyo niko yes, kwa hiyo nikaona okay basi iwe title ya Call.
Noma sana. So lianza beat halafu then uandishi ndio ukafuata.
Yes, alianza kupiga chords na mimi nikawa naandika. After hapo akaihamishia beat, tuka records. Nilimaliza pale pale kila kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Production ya Bonga tumemzoea kipindi yuko na Harmonize. Sasa hivi anafanya muziki kama yeye, lakini pia ni producer na tumeona Call ameifanya kwa level kubwa. Kwa upande wako Bonga kama Bonga unamzungumziaje?
Bonga unajua ni mtu mmoja ambaye peace sana. Unajua, na ni mtu ambaye anapenda pia vijana wenzie wasogee. Kwa anapoona pia una kitu na unatamani kufanya naye kitu, basi huwaga anafungua moyo yani, unajua. Kwa hata wakati tunaifanya Call ni mtu ambaye alikuwa yuko open yani. Kwa ninapokosea ananiambia Plati hapo kwani usifanye hivi, kwani usipite hivi, umeona? Anapotengeneza kitu, hii kodi unayo. Kwa ni mtu ambaye anapenda pia kusikiliza watu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Bonga ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana. Anapenda mwingine asogee yani. Yeah.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hizo zilikuwa ni platform za watu maarufu tu kama kina Ibra, kina Zuchu ambao ni upcoming lakini wapo kwenye lebo kubwa. Leo hii wewe kama wewe unasimama chini ya usimamizi wa Baba Levo na watu wengine, kuna ugumu gani wa kupushi ngoma mpaka unafikisha kwenye mafanikio makubwa kama hayo ukiwa huko chini ya management ambayo inahangaika kwa ajili ya kuzipushi sana?
Cha kwanza namshukuru Mungu, kwa sasa hivi kidogo ile changamoto ya watu kunielewa ya kuto kunielewa imepungua kwa sababu wamekuwa wakinisupport sana. Kwa hiyo hata nilivyotoa Call ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa. Umeona? Yes, na kusema kwamba kuna ugumu ambao wanaupata kwenye management yangu, hakuna ugumu wote, wanapush kazi vizuri. Yes, tukishirikiana manager Doze na timu yangu yote kwa ujumla tunapush kazi vizuri sana.
Bwana, nitegemea sana kumwona Baba Levo amekaa pembeni kwa sababu by the time na kuintroduce nakumbuka zile mbwembwe ilikuwa ni noma sana.
Yeah.
Baba Levo na wewe sasa hivi mnaendeleaje?
Yeah, ni my brother na ni mtu ambaye ananishauri pia kwa vitu vingi, na nadhani kutokana na masuala yake ya kikazi, majukumu, na ndio maana haumuonioni sana. Kwa hiyo yuko na mishe zake sasa hivi kidogo majukumu tuseme yamembana, naweza nikasema hivyo, lakini support yake bado ipo, ni mtu ambaye anaendelea kunisupport pia.
Okay.
Yeah.
Baba Levo, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda huenda alisimama kibiashara zaidi na sio sehemu ya management zako. Unawajibuje watu kama hao ambao wanakuwa na notion hizo?
Kwanza naweza nikasema kwamba Baba Levo ni mtu ambaye anapenda sana mziki. Kwa hiyo yani licha ya watu wanaoongea, kwanza yeye mwenyewe alipenda mziki wangu. Aliamini kwamba platform nikimsupport anaweza akafika. Kwa Baba Levo sio mtu wa hivyo kwamba eti yuko kwa ajili ya pesa au vipi. Yeye akipenda kitu basi anakisimamia kitu na kukipambania. Yeah.
Noma sana. Kwanza hongera kwa kuwa na uwezo huo wa kuweza kuattract watu kama yeye.
Shukrani sana.
Noma sana. Kuna picha ambayo inaendelea mitandaoni ambayo imetuvuruga. By the way, hata mimi ni vuruge. Unajua mwanzoni tulisikia Mimi Mars na Chibu Dangote, Mimi Mars na Marioo, Mimi Mars na watu maarufu ambao sio upcoming. Lakini leo Mimi Mars kwenye mikono ya platform. Bwana,
Unaposema kwamba kwenye mikono ya platform kwamba
yaani ile picha inaonyesha kabisa mazingira ambayo mlikuwa mmekaa ni kama vile sio rafiki. Ni rafiki rafiki.
hamna, yale ni mazingira ya studio, tulikuwa tumetoka kufanya project na tulikuwa nje. Yes, tukapata picha pamoja.
Okay, sawa. Ulipata nguvu gani ya kumconvince Mimi Mars ama Mimi Mars alikuingia?
No, nilipigiwa tu simu na my brother Alonem, akaniambia njoo umfanyie kitu Mimi Mars. Nikafika pale nikamfanyia na akakipenda kweli.
No.
Yeah.
Mimi Mars amekuwa ni maarufu, nadhani umaarufu wake huenda unakumeza hata wewe. Kwa upande wako, niambie ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo wakati unakutana naye kwa mara ya kwanza na ilikuwa ni maeneo yapi?
Cha kwanza mimi nilikuwa namuonaga tu Mimi Mars. Sijawahi kukutana naye face to face. Kwa hiyo ilikuwa sikuonana naye, ilikuwa mara ya kwanza na ilikuwa studio pale Smile Sasa pale kwa Alonem.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa.
Yeah, nilifika nilimkuta na meneja yake. Yeah, akatambulishwa ndo mtu ambaye atakuandikia, akasema sawa, nikaandika. Lakini pia ni mtu ambaye anaujua muziki pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekezana vitu ambavyo anaona hii si sawa, anaweka. Kwa haukuwa ugumu wote kwa sababu tayari ni msanii mwenzangu, nilimpokea kama msanii mwenzangu, sikumpokea kama mtu mwingine.
Umesema ni mtu ambaye alikuwa anakuandikia. Ulikuwa umeenda kumwandikia ngoma ama ulikuwa mmeenda kufanya collab?
Okay. Nilienda kumwandikia, si collab ya. Yeah.
Sasa hivi kwa sasa hivi nimeshasikia mimi binafsi ya kwamba umeandikia wasanii kadhaa ambao ni maarufu. Mpaka sasa hivi list ya nyimbo ambazo zina hit labda ambazo ulishawahi kuziandika bila kuwataja wasanii ni kama ngapi hivi?
Ukiona mtu hajanitaja au hajanipa hiyo appreciate, kwa na mimi siwezi nikahitaji hiyo ngoma, lakini kwa mtu ambaye amenipa appreciate, Winnie ni mtu ambaye nimemwandikia. Yes, na kuna project pia nyingine ambayo nimemwandikia haijatoka bado.
Winnie huyo huyo.
Yes. Kwa ni mtu ambaye pia ame appreciate na namheshimu na mkubali sana. Yeah.
Platform unaandikia warembo wengi sana. Vipi vidume?
Yeah, vidume pia wapo tunafanya. Yeah.
Mpaka sasa hivi platform una nyimbo ngapi ambazo umezitoa tokea nimekuona na Baba Levo mpaka leo hii tumepata nafasi ya kuweza kukutana na wewe? By the way, asante kwa sababu kukutana na wewe huwaga sio rahisi ndugu yangu.
Okay. Mpaka sasa hivi ni wakati tumefanya ile meeting ilikuwa ni wimbo Amenishinda ndio tulikuwa tuna introduce. After hapo nikaja kuachia bonus track ambayo ilikuwa ni Majeraha, kama zawadi kwa mashabiki zangu. Tukakaa kidogo kimya kwa ajili ya kumalizia project ambazo nilikuwa nazifanya, ndio tukaja kuachia Call Ijumaa. Yeah, kwa ni ngoma mpaka sasa hivi ngoma tatu.
Ngoma tatu.
Yes.
Ambazo zote zimeshakamilika, zimeshatembea kwenye platforms.
Yes, ambazo moja ni bonus track na nyingine mbili ni official ambayo ni Amenishinda na Call.
Wana platform, naomba niseme kwanza asante kwa kuwa sehemu ya mimi, lakini pia asante kwa kuweza kuongea na mashabiki zako ambao wanakutazama. Waambie chochote kuhusiana na wimbo wako ambao umeshauandaa.
Cha kwanza kabisa nashukuru kwa support yao na naomba tena endelee kunisupport kwa sababu huu ni mwanzo tu, ni mwanzo ambao nimewaonyeshea kwa sababu kutoka kwenye chuki mpaka sasa hawakuweza kunitupa, amekuwa akinisupport vizuri na Call tayari ishatoka, iko YouTube pale. Very soon tunadondosha video. Wanaweza wakanifollow pia Instagram pale natumia platform_tz, Twitter ni platform_tz, YouTube pia ni platform_tz. Video inakuja, wakae tayari kwa.
Noma sana. Asante sana brother.
Shukrani bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.